Naitwa Mrs. Doris Charles Rajabu, ni muumini wa kanisa hili la Mtakatifu Albano. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha mkesha wa Christmas. Yaani maana yake ni kwamba tunakumbuka kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kama mnavyoona kulikuwa kuna michezo na baadaye kutakuwa na ubatizo na kutakuwa na misa. Hii misa inatukumbusha kwamba Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo waumini tunawaomba, tunapoona kwamba Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu, kwa mwaka huu tubadilike ndani ya mioyo yetu na tuone kwamba Yesu amezaliwa kweli kweli katika mioyo yetu. Tuendelee kuabudu na kuwa na imani katika Kristo. Wito kwa waumini, tusiache kusali, tuwe na imani na tuendelee kuamini kwamba Yesu amezaliwa na amezaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mioyo yetu iwe safi kwa sababu Yesu amezaliwa, tuwe wapya katika mioyo yetu.
Mimi naitwa Mama Catherine Mkelo, ni muumini wa St. Albans hapa. Jioni hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja kujumuika pamoja na Wakristo wengine kwa ajili ya mkesha wa Christmas, ambapo miaka mingi karibu 2000 Bwana Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kukesha. Itapofika saa 6 za usiku tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambako kote duniani tunasherehekea jambo hilo. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta amani kwa watu wote. Kwa hiyo anapozaliwa ametuletea amani. Kwa hiyo ninawaomba Wakristo wote, watu wote, tudumishe amani katika sikukuu kama ya leo. Tuwe watu wa amani, tufurahi kwa amani, tusherehekee kwa amani na upendo.
Naitwa Violet Rehema, ni muumini wa kanisa la Mtakatifu Albano hapa Posta Mpya. Tuko hapa tukiwa na furaha, tukiwa tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Tuko hapa kwenye mkesha. Karibuni sana. Christmas ni sikukuu ambayo ni kubwa. Christmas kwa uelewa wangu mimi ni ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu ambaye ndiyo mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ninavyoelewa mimi kuhusiana na Christmas, ni sikukuu ambayo ni sikukuu kubwa, inaadhimishwa duniani kote. Na neno kubwa ambalo ni kuu, Kristo azaliwe mioyoni mwetu. Maana Kristo ni pendo.
Kilichokuwa kinafanyika inaitwa ni mchezo wa kuigiza kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kuanzia alivyotabiriwa kwamba atazaliwa namna gani mpaka Mariamu yule mamake Yesu Kristo alivyopata ujauzito, sawa, na malaika wakawa wanaingia pale kwa ajili ya kutabiri mpaka jina lake likatabiriwa na wachungaji na mamajusi, yani zile prosesi zote, sawa, au ule mpangilio wote uliofanyika kuanzia kutabiriwa kwa kuzaliwa kwa Bwana yetu Yesu Kristo mpaka kupatikana kwa mimba kwa Mariamu mpaka kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kumbukumbu tu inaonyesha jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyotabiriwa mpaka kuzaliwa kwake.
Okay.
Kwa hiyo sio mazoezi yale, yalikuwa ni mchezo kwa ajili ya kuonyesha kwamba Bwana Yesu alizaliwa namna gani.
Okay.
Yes.
Na labda inafundisha nini sasa hasa?
Inafundisha kwa sababu unajua yote yale ambayo yamefanyika pale kwenye ule mchezo yako kwenye Biblia. Sawa. Kwa hiyo inafundisha kwa namna ya vitendo. Sawa, kwa sababu wengi wanasoma kwenye Biblia, sawa. Umeona pale kuna watoto, sawa, watoto wadogo kabisa ambao nao wamekuwa involved kwenye ile zoezi kuonyesha kwamba hii ndio namna gani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa watoto wadogo pia inaonyesha namna gani kitu kile kilitokea tangu miaka hiyo 2000 tunasema iliyopita. Kwa hiyo inatoa fundisho.
Okay.
Ndio.
Na labda unaizungumziaje sikukuu yenyewe hasa?
Sikukuu hii kama ilivyo jina lake kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Sisi Wakristo tunaamini kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Kristo ni yeye ndio alileta ukombozi, ndio alileta ukombozi kwa ajili ya sisi binadamu ambao tumeingia kwenye dhambi au tumeanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo tunakumbuka kuja kwake. Tunajua yeye ndio mkombozi wetu sisi tunavyoamini wa Kristo ndio mkombozi wetu. Kwa hiyo unajua hata katika hali za kawaida nyumbani mtu anazaliwa, si ndio? Tunafanya birthday kila mwaka. Sasa huyu ni tofauti. Huyu ni binadamu aliye Mungu. Sawa? Kwa hiyo kumwadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ni jambo kubwa sana kwetu sisi wa Kristo, wa imani ya Kikristo.